Wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar, Mheshimiwa Ali Suleiman Ameir alisema serikali inatambua umuhimu wa kuwashirikisha wananchi katika kutoa maamuzi yanayohusu maslahi ya taifa na kimataifa. Aliyasema hayo katika ukumbi wa Golden Tulip uwanja wa ndege mkoa wa Mjini Magharibi katika kongamano la tatu la kukusanya maoni kuhusu marekebisho ya sera mpya ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Alisema maoni yetu ni muhimu sana katika kuunda sera madhubuti ambayo itatengeneza taifa letu kunufaika ipasavyo na fursa za ushirikiano baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mataifa mengine.
Dhana ya diplomasia ya uchumi inayohusisha ushiriki wa nchi katika mahusiano ya uwili, kanda na kimataifa kwa kuzingatia maslahi ya kiuchumi. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, serikali inatambua umuhimu wa kushirikisha wananchi katika maamuzi yanayohusu maslahi yao ya kitaifa na kimataifa. Hii ndiyo sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuhakikisha kuwa wadau mbalimbali kutoka sehemu zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanashirikishwa katika kutoa maoni yao mahususi kabla ya kukamilisha mchakato wa kufanya marekebisho ya sera ya mambo ya nchi ya nje.
Naye waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Yusuf alisema kupata mchango na maoni kwa wananchi ili kupata mafanikio mazuri na kuifanya nchi kuwa na hadhi nje ya nchi.
Mapana ya taifa ikiwemo kukuza uchumi, kukuza na kuimarisha uchumi. Kwa kifupi, unaweza kusema kwamba sera ya mambo ya nje ni mwongozo ambao taifa inautumia kushughulika au kushughulikia mahusiano yake na dunia. Kwa tuko hapa siku ya leo pia kutengeneza sera ambayo itaendeleza historia hiyo ya nchi yetu ya kuwa na ushawishi, kuwa na hadhi, kuwa na heshima duniani, sababu hiyo hadhi, heshima, sifa imewezeshwa na sera huko nyuma. Kwa hiyo lazima huenda mbele pia tutengeneze sera kuipitia ambayo itaendeleza masuala hayo, sababu katika jitihada zetu za maendeleo hapa ndani ya nchi zitaendelea kutegemea kwa kiasi kikubwa sana sifa yetu duniani, heshima yetu duniani.
Naye mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa amesema wananchi wa mkoa wa Mjini wataendeleza kuunga mkono juhudi zilizozifanya kuwajengea mazingira mazuri na miongozo imara katika kutekeleza sera hiyo ya 2001.
Kwangu mimi na wananchi wa mkoa huu tutaendelea kushirikiana na nyinyi, na jambo hili Mheshimiwa Waziri, nataka nikuhakikishie itaendelea kuwa na amani hapa mjini Magharibi. Maana wakati mwingine unaweza ukasikia mambo kama haya, mara katoka nyuki pembeni, mara katoka paka pembeni. Hili nimeshalitilia muhuri ili liache vizuri.
Nikiripoti kutoka VOP TV, Nadia Hima.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.